Mimi ni Yasini Shabani, natoka kata ya Weruweru. Sisi kama wazee wa wilaya ya Hai tumeona tukutane kama wazee kutoa tamko letu kwa mheshimiwa wetu ndugu Freeman Mbowe ambaye ni mbunge wetu. Pili, ametusaidia sana kutupatia fedha kwa ajili ya kumalizia jengo letu la ofisi ya kijiji shilingi 6,600,000. Na tunashukuru Mungu, pamoja na kwamba fedha ile tumepewa, pamoja na kwamba haikufanya kazi kadri ilivyokadiriwa, lakini tunashukuru kwa sababu ametukumbuka. Na alitoa ile fedha kwa ajili ya kumalizia lile jengo ili wananchi wa Kikavu Chini wasibugudhiwe na michango. Sasa kauli yangu mimi kama mwanakijiji na kama mzee wa wilaya ya Hai, namuomba mbunge wetu arudi tena aendelee kugombea nafasi hii ili aweze kutusaidia, kwa sababu vitu alivyotusaidia kwa kipindi cha nyuma tulikuwa hatuvioni.
Goodluck Efata Munisi ni mwenyeji wa kijiji cha Shirinjoro, wilaya ya Hai, kata ya Mnadani. Sisi tumekutanika hapa kama wazee wa wilaya ya Hai na lengo letu kubwa ni kutaka kumwomba mbunge wetu kaka yetu Freeman Aikaeli Mbowe aweze kuchukua tena fomu kwa nafasi nyingine ya miaka 5 atuongoze, kwa sababu katika nafasi hii kwa kweli hatukuwahi kupata mtu wa jinsi yake kwa mambo aliyoyafanya na moyo aliokuwa nao, moyo wa uvumilivu, tena moyo wa ujasiri, mtu asiyekuwa na uoga, aliyetetea na kuwa tayari kupoteza mali zake kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo tumeungana wazee hapa, lengo letu kubwa ni kumuomba tu akachukue tena fomu kwa ajili ya kutuongoza kama mbunge wetu kwa miaka 5 inayokuja. Hasa hapa kwetu kijijini Shirinjoro amefanya mambo mengi. Nakumbuka amekuwa yeye ndiye mdhamini wa shule ya sekondari iliyoko katika kijiji chetu, shule ya Maili Sita Sekondari, ambayo alitoa fedha zake akachangia kuijenga. Kumekuwa na maendeleo, watoto wetu wamesoma pale, wamepata maendeleo. Tunajua hizi ni jitihada zake. Hiyo ni fedha yake mwenyewe aliyotoa, ambapo angeweza pia akaiweka tu akaitumia kwa mambo yake, lakini ndivyo alivyo yeye, amekuwa anatumia vile vilivyo vyake kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi ambao amekuwa akiwaongoza. Kwa sababu hiyo hatudhani kama kuna mtu mwingine atakayeweza kutokewa namna hiyo, pamoja na mambo mengi ambayo amekuwa anakutana nao magumu ya kutisha, ya kuvunja moyo, lakini pia tunaungana naye tukimwambia kwamba mti wenye kutupwa mawe, mti unaotupiwa mawe manake una matunda.
Ameendelea kuwa tu mtetezi. Sasa mimi namfananisha kabisa kabisa na rais marehemu wa Afrika ya Kusini Nelson Mandela kwa ujasiri wake, wala hajataka kulipa kisasi wala kufanya hiki wala kile. Basi tunamuomba chonde chonde, Gari la taka amelete, ambulance amelete, miti ameotesha mamilioni kwa mamilioni.
Gari la taka.
Mvua sasa hivi tunaziona kutokana na hali ya kijani imekuwa mahali pake. Lakini wakati pia wa kuotesha ile miti waliweza kufungulia huko ng'ombe kwa makusudi, waliweza kuichomoa ile miche ili inyauke. Trekta hilo alilete, madhumuni makubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kusambaza hiyo miche pamoja na maji kwa sababu ya kumwagilia. Lakini wamefanya wanaloweza kufanya, wameweka madereva wao wakawafanya hiki, magari yale yamekufa. Basi mimi namuomba kaka yetu, ndugu yetu Freeman Aikaeli Mbowe. Hata kama hatakuja, sisi tutaenda kuchukua hizo fomu, tutampelekea huko aliko ajaze. Ndio yeye tu tunayemjua. Mungu amempa moyo wa ukarimu kwa ajili ya kutusaidia. Tutakuwa naye mpaka hapo Mungu atakapoamua kuchukua roho yake.
Ninapenda kumwomba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe agombanie ubunge kwa sababu ametufanyia mambo mbalimbali. Kwa mfano, soko la Masamamula kule juu lilikuwa limepata wakati wa mvua mafuriko yalitokea pale, ile soko likaharibiwa, likaharibika sana. Akaja akatengeneza ile soko, kuweka miundombinu safi na kutengeneza barabara. Ile soko sasa hivi linapitika vizuri sana. Watu waliopata maafa kule juu sehemu za kule Nguni na Sonu, alisaidia sana kutembelea wale waliopata maafa na kuwapa msaada. Katika upande wa elimu, shule za kule sekondari alitoa shilingi milioni 13 kukarabati shule ya sekondari Nguni. Akatoa misaada mingine katika shule ya sekondari Kirumbiwa ambayo kwa sasa hivi bahati mbaya sana kanisa lilishindwa kuiendeleza na wanafunzi, lilikosa wanafunzi. Alitoa milioni 18 na kusaidia umeme kuunganisha kutoka Isuki kwenda Lemera Kati, shule ya Kirumbiwa kwenda Lemera Kati. Kwa upande wa mambo mengine mbalimbali, misaada mbalimbali amesaidia watu sana. Hospitali afya ameboresha zahanati ya Masama kwa kutoa msaada. Wazee mbalimbali amekuwa anawatembelea, anawasaidia wale kule nyumbani kwao mpaka na matatizo. Ingawa ametufanyia mambo mengi sana. Ingawa katika watu mbalimbali wanasema kwamba hajafanya lolote. Hakuna mbunge yote ambaye ameshakuja hapa Masama toka tuzaliwe, mimi nizaliwe, au toka vyama vingi vya siasa vije akafanya kazi kama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa niaba ya wazee wote kule Mlimani tunamuomba aendelee kugombania ubunge na tunamuunga mkono.
Mbunge wetu Freeman Aikaeli Mbowe ni vitu vingi alivyovifanya ambavyo hatutakuja kumsahau. Kwanza kulikuwa na barabara ambayo ilikuwa haipitiki ya Longoilandi kwenda Mkalama. Aliitengeneza kupitia greda ambalo alilileta, ambalo halmashauri ya wilaya Hai imelitelekeza. Mbili, katika kipindi kilichopita kuna nyumba zaidi ya 14 zilizuliwa na upepo. Nyumba hizo alifika katika kijiji cha Longoilandi na akatoa msaada wa kutosha. Kata ile ya kwangu mimi kama kata ilikuwa haina shule ya sekondari hata, lakini alitoa fedha yake shilingi 1,500,000 tukaanzisha shule ile ya sekondari na shule mbili za msingi, shule ya msingi Chemka na shule ya msingi Semendu. Bado mwaka jana shule ya msingi Rundugai, shule kongwe kuliko zote katika kata ile, ilifungiwa kwa sababu haina choo. Akaja yeye pamoja na Bi Lucy Owenya wakatoa fedha shilingi milioni 16 ili kile choo kijengwe, kwa sababu wananchi waliambiwa kwamba choo kile kinahitaji shilingi milioni 25, lakini wananchi walichangia shilingi milioni 6. Wao wakatoa ile fedha ili shule choo kikamilike. Fedha ile wengine waliwekwa ndani kwa ajili ati wanataka kujitangaza jina lao. Bili, wakatoa fedha zingine kwa ajili ya uzio wa shule ya sekondari Rundugai, na bado ile fedha ikakataliwa, wakaambiwa rudisheni kwa sababu nataka kulikweza jina lenu. Mimi kama mzee wa wilaya Hai naomba bwana mdogo, kutokana na hali jinsi ilivyo, tunamuomba aendelee kugombea ubunge ndani ya jimbo la Hai.
Mimi likubwa zaidi nalozungumzia na naloliomba, naomba sana ndugu Freeman, mbunge wetu Freeman Aikaeli Mbowe agombee tena kwa mara nyingine miaka 5, kwa sababu yako mengi ameyafanya katika wilaya yetu. Mfano mzuri ulio hai, pesa za mfuko wa jimbo zilikuwa hazionekani, lakini kwa sasa zinaonekana. Alitoa takriban shilingi milioni 40 kwa ajili ya lile soko la Masama. Limemwagwa vizuri, limetengenezwa vizuri, limekarabatiwa, linafaa, linaonekana.
Pia mashule yalikuwa yamekuwa magofu, kwa sasa hivi kwa kweli yanaridhisha, hata wajukuu zetu wako katika shule ambazo zinaridhisha. Hilo linapelekea kabisa kuomba kwamba mbunge wetu Freeman Aikaeli Mbowe aendelee tena kugombea kwa kipindi kingine pasipo hofu yoyote pala mashaka. Sisi tuko pamoja naye, tunamuunga mkono.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.